Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante.
Uongozi wa klabu ya soka ya Simba umemkingia kifua kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Bwana Patrick mara baada ya kupokea kichapo katika michuano mbalimbali na ikiwemo kutolewa nje katika michuano mbalimbali ikiwemo FA, Mapinduzi Cup na hii ya SportPesa Cup 2019 mara baada ya kushindwa kutoa ubingwa 2019. Uongozi huo wa klabu ya soka ya Simba umefunguka kwa kusema kwamba bado wana imani na kocha huyo wa klabu ya soka ya Simba, hivyo mashabiki wapunguze mukal na jazba. Msemaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Manara alifunguka kwa kusema kwamba katika mkataba na raia huyo Mbelgiji ambaye ndiyo kocha mkuu wa klabu ya Simba hakuna makubaliano juu ya makombe mengine zaidi ya kombe moja na sharti moja ambalo amelitimiza tayari. Kwenye mkataba na Bwana Patrick tumemwambia kwamba tunahitaji atufikishe hatua ya makundi Afrika, jambo ambalo amefanikiwa kulifanya na lipo kwenye mkataba, pamoja na kutupatia ubingwa wa ligi kuu bara ambao upo mikononi mwetu. Hayo makombe mengine hatujaweka kwenye makubaliano. Tunashiriki kulinda heshima na tukifanikiwa kupata ni jambo jema, hivyo tukishindwa kuyapata kwetu haina maana kwamba kocha hafai. Hapana, tuna mipango yetu na tunafanya kazi kwa utaratibu. Hayo ni maneno ya msemaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Manara kuhusiana na tetesi ambazo zinazidi kuenea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Patrick. Hii ni chaneli yako pendwa ya Stori Zote, usisahau kusubscribe.